Tu uamue tu kwa hivyo. Mimi nimekuja tu hapa nikulecture kidogo tu, nini imekufanya wewe?
So una lecture nani?
Si wewe ndo nakulecture.
Mbona unani lecture? Nimefanya makosa gani?
I'm just being real, nataka tu kujua tu what has gotten into you because jana nilikuwa in the first place Baba Onyango is very disappointed in you.
Mimi nimefanya makosa gani? So what? Atanisaidia aje na life?
So your life is fine venye uko hivi saizi.
I don't give a fuck to anything. I don't give a damn to anything.
Sasa saizi unatafuta Jonte, you don't know hata condition ya Jonte saizi yako hujui.
Si ndio maana mnamuumiza because you know anaweza kuwa anatafuta pia yeye.
Jonte hakutafuti, Jonte is in very bad condition. Hata saizi hufai kumpatia hizi stress.
So yeah.
Mimi saizi huku hata sijui huku nimekuja mission nyingine. Mimi niko mission nyingine, natafuta mtu mwenye natafuta.
Na so basi sasa wewe kutafuta watu wengine unaniambia ndo nikusaidia aje? Mi si ile time mlikuwa mnaniambia oh tuko na mission. Mimi huyo hapo understanding girlfriend tunawapeleka. I'm not start again.
Ulikuwa understanding ama ulikuwa unasaidia?
I was understanding. Mlikuwa mnanibeba ufala.
Which understanding?
Siku mbili tatu skuli ai tunafoot sijui for how long.
Saizi unakula, saizi unakula, umetoa pesa wapi?
Sinajilisha.
Pesa unatoa wapi hizo pesa unajilisha nayo?
Sasa mimi ni mwanamke, si nyinyi ndo wanaume mnafaa kujua mahali pesa zinatoka. Unaniuliza ndio?
Sasa uko na mwanaume mwingine?
Lazima nikuwe na mwanaume ndo nikule. Naweza kuwa na mwanaume nikitafuta Jonte for your information, for your sijui whichever case.
So aya, ukishapata Jonte unataka kumpeleka wapi?
Sasa maswali mingi ni ya kazi gani?
I want to be aware because he's my brother. And you can't, hauwezi.
And I don't care. You are not a good brother. Ungekuwa brother mzuri hadi akiumia huko ungekuwa na yeye. So sijui kitu unaongelelea hapa.
Mimi kitu najaribu kukuhelp wewe mwenyewe. Wewe ndo najaribu kukuhelp.
Unani help na? Unaweza nisaidia? Of all the people you.
Kabisa. Mimi vibaya sana.
Unaweza nisaidia wapi? Nakumbuka tu mtu huyo akiwa amepotea unasema unataka kupupunda. Mtu huyo amepotea. Surely. Tunatafuta vile tunatafuta mtu huyo unasema oh nini nini.
Hizo ni vitu ziko, hizo ni nature. You can't fight the mother nature.
Nature ni nini?
You can never fight the mother nature. Ikisha kuja imekuja. Kupupu ni kitu inakuja. You cannot fight against mother nature.
That's why you look like just the pupu there. Very stupid.
Mimi nakaa pupu.
You can't even think straight.
Hiyo pupu nakaa pupu. Unajua hata wewe unakaa, mimi nakaa pupu na pupu inakusaidia, imagine. Huwezi kaa na pupu kwa tumbo, lazima tu utaitoa at least usaidike.
Ah. So si unasikia ile akili una reason nayo. Wewe ndo mtu unataka kuhelp Jonte.
Wewe unakanga na pupu zako kwa tumbo.
Nini unaniongelesha kuhusu hiyo by the way?
Usinipigie kelele.
Au utaniletea mambo by the way?
Usinipigie we.
Ah ah.
Usiniharass. Don't harass me. Tafadhali.
Okay, it's okay. No, listen to what I'm saying.
Na wewe ndo unafaa kunilisten.
Nisikize bro.
Wewe ndo unafaa kunisikiza.
Ehe.
Wewe ndo unafaa kunisikiza.
Sasa nitasikiza mtu ana akili ndio tupelekane wapi?
Unafaa kunisikiza.
Ehe.
Hiyo kutokuwa na akili yangu unafaa kusikiza.
Ongea sasa. Sawa, ongea.
In the first place, unafaa ku stay away from Jonte. Ili news umepatiwa na hata mtu mwenye alisha exist, saizi exist. An angel na amekuambia you should stay away from him. Kitu hata wewe ungekutana sisi ungeonana na yeye.
So watu wamekufa wameanza kuwa angels.
Ungeona kitu kama hiyo.
Very funny.
Hata akuwe hata ni mtu amekufa mwenye ni nini, bora amekuja in the right direction.
Ehe, aendelea. Endelea, ah, sawa, ehe.
Stay away from him. Hata kama ni mfu na amekuwa haya, huo mfu amekwambia stay away from his son, na huo ni mtoto wake. Stay away from Jonte. Na si kwa ubaya, ni for your safety.
Na si pia yeye stay away from him. Au ni hata God alimtoanisha na yeye? Mbona alifanya akakufa na Jonte akakuwa uhai?
We.
Si amwache. Ai. Umemaliza kubweka?
Mind your mouth.
Umemaliza kubweka?
Hebu watch hiyo mdomo yako kwanza in the first place.
Sasa na watch alafu. I know it's beautiful.
Watch mdomo wako.
Sasa na watch alafu.
You watch. Mimi
Hebu maliza kubweka. Number 3.
nimekuja kukuona.
Number 2.
Achana sisi kabisa.
So is it a threat or a statement or a joke? Am I supposed to laugh?
Statement, threat, joke, laugh, cry. Both ziko hapo. Stay away from him.
Number 4. Number 4.
Achana sisi kabisa. Na hizo vitu tunaingililia, please, achana nayo.
Number 5.
Huyo msichana hata tujui umetoana naye wapi, achana na huyo msichana.
Number 6.
Be the person I know.
Number 7. Oh, do you know me?
I know you.
Now you've started know me. All of a sudden now you know me. Mamaliza kubweka statement zako.
Saizi unatuchekelea, oh mara oh tulifungiwa nyumba. Hizo hazimati.
Lakini mbona msitafute kazi mnafungiwa nini?
Hizo hazimati, they don't matter.
Okay, I have a question for you. You are saying the so-called baba, your stuff sasa hadi sitaki kumsema. First of all, huyu ni msee God hataki mkuwe karibu na yeye ndo alifanya akakufa. And now here you are here worshiping him. Oh baba, oh baba, oh amesema, oh amesema. When will you start living your life?
When will you start not being directed by a certain thing which is not even living? When? When will you? When will you open your eyes?
Siku tutachana kutufuata tutaacha. Wewe hutaki kutuona kwa maisha yako tena.
Not kutu, kuwa. Because Jonte is not in that list.
Sasa Jonte is not in that list na ni baba yake. Ni baba yake na direct.
It's not his father.
Ni?
Jonte mwenyewe hakuwa anataka niende, but after amesema hivyo juu ya cameras and stuff, it's then he's texting me kuniambia, "I don't think Baba Onyango ako right." And then mnaanza madharau all of a sudden. I left you guys, but not Jonte. And I'm not going to leave that guy for you. Bana, mjitafutie vile mtaishi. Because I'm not going to let Jonte aishi na nyinyi.
Wewe ndo unafaa kujitafutia venye utaishi.
Mna brainwash.
Wewe ndo unafaa kujitafutia venye utaishi.
Mna brainwash.
Wewe ndo kwanza wewe uko brainwashed in the first place wewe mwenyewe penye uko hapa.
Mimi.
You are brainwashed.
I know that girl. I can trust her. I know what she's talking to me. She has given me enough evidence.
Sarah is a kidnapper.
So what? So I don't care. She can't kidnap me.
Sarah atakukidnap.
And she's the one who has helped me when you were not there.
Sarah sister, oh, Sarah alikusaidia akakuosha akili, akakuingiza hizi madhogodhanyo zote uko nayo kwa akili yako.
Shut up! Hamkuwa hadi na pesa.
Akili yako kwa Usinipigie kelele in the I'm a man. Don't lower my dignity.
Sasa nimetoka kusema I'm a woman.
I'm a man, don't lower my dignity.
You are a woman in a man's body. Hata sidhani kama hadi uko na kila kitu ya mwanaume.
Bora the word man iko ndani ya mwanamke, bora hiyo man iko hapo ndani, I'm a man. Wewe hiyo man iko ndani yako, I'm a man. Usijaribu kunishautia. I respect you.
Sasa bweka.
Your respect inafaa kudumu.
Preach. Preach.
I'm preaching, so listen. When a preacher is preaching, you should listen.
Okay, bweka, harakisha kubweka basi.
Aya, nikibweka unafaa kuogopa.
Oh, really?
Sawa.
Kuna kitu ya kuogopa kwako?
Ehe, hiyo mbweko.
Anything I can feel in you.
Mbweko. Hiyo mbweko iogope.
Number 4.
Tafadhali stay away from this family. We don't want. In fact, saizi mimi hata sitaki kitu yoyote kuhusiana na wewe.
Now let me tell you, I'm here to stay. It's just the beginning. Sawa? Na nyinyi ndo mtaachana na sisi.
This is a light note.
Nyinyi ndo mtajua mmekuja tu.
This is a light note, very light.
Bana, ile time mkwa so much, so much. Sijui mmbrainwash Jonte. We were very good. We were staying very well. Hatukuwa hadi na mashida zingine. Oh, dark power. Oh, mtoto wangu kukufa. Oh, nini nini. Oh, mara mtoto anyonyi na siku moja. Oh, bro. Na hicho kitu chenu chenye hakina hadi uhai. Ndio mnasikiza. And you guys are breathing.
Hebu wacha ku disrespect.
You should even use your minds. Kwani iko hapo? Do you have anything between your ears? Kuna kitu iko katikati ya hizo masikio zako kubwa?
Huwa nazitoa asubuhi. Zinakuanga huko ndani, so asubuhi huwa nazitoa, nazikokota na kibiriti, natoa, haziko sahi. Mind the way, mind venye unaongea.
Ndio maana hadi hujaelewa kitu nasema.
Hebu mind venye unaongea na mimi kwanza.
Thank you. At least I can mind. You don't have that mind to mind yourself even.
Mwenye unaongelelea hivyo kwanza alikuwa na kudirect, yeye mwenyewe alikuwa na kudirect.
Nani? Na si ndio maana alikuwa ananipotosha. Ati oh, endeni mission.
Everything yenye alikuwa anakuambia
Oh, endeni. Bro. Thank God nilijua kuomba.
na ulikuwa unafuata na you and you are safe.
I wasn't safe. Ndio maana hadi tulikuwa tunahondiwa. Ndio maana hadi madem mengine hapo sijui nini nini, sijui oh Grace, sijui oh nani. Wanakuja hapo oh nini nini, mjione. Na unasikiza everything. Jiangalie.
You will regret.
Are you even living?
This little thing you will regret. Hiyo inaongelelea saa hii.
Bana, enda kufa ujoin huyo sijui Baba Onyango huko.
Hii ni advice, hii ni advice nakupatia.
Excuse me, who are you to advise? Umejiangalia vile unakaa by the way.
Hii ni advice nakupatia.
Why are you even advising me?
Hii ni advice nakupatia.
Advice ya nini? Unani advice nifanye?
Utakuja kuregret hii time.
Nitaitumia aje? Itanisaidia wapi in life?
You will come begging.
So you
You will come begging tukusaidie.
begging forward.
And we will not be there to help you.
Mimi nimekwambia tu vizuri, akili huna, mwili huna, mdomo hadi ya kuongea ndio tuko nayo, bibi mzima.
You won't see that, but you'll come to see it.
Okay. Sawa. I'll see that.
Saizi huwezi ona, but you'll come to see it.
Okay, I don't have eyes.
Now you can take your way, you can take your leave.
I go where? Mimi unaniangalia.
We enda, si unaweza enda.
Okay, mimi nilikuwa tu na directions zangu mzuri mzuri.
Ama utakaa hapa.
Kidogo kidogo. Cindy. Tena hilo jina lisitoke tena kinywani mwako.
So what is Cindy? What is Cindy? What are you?
My name.
My sweet name.
Wakina Sara wanakutumia. Kaa ukijua hivyo, wakina Sara wanakutumia.
Kwani unadhania mimi ni nyinyi mnatumika vile vile kama tishu? Mnadhani ni mimi nyinyi?
Wakina Sara wanakutumia.
Watu wani hawana akili hivi hadi at least I can reason for myself.
Saizi you should be grieving for your child. Wewe saizi uko hapo unapiga kelele.
Excuse me. You guys at first made my child die.
You should be grieving for your child.
You made my child die.
Eh eh.
Msinikumbushe hiyo kitu by the way.
Respect yourself. Unajua mimi si Jonte.
Najua nitakuvaa tu hapa sahi.
Mimi si Jonte. Mimi si Jonte.
Utafanya?
Mimi si Jonte.
Utafanya?
Jonte alikuguza, mimi nitakugonga.
Jonte aliniguza.
Jonte alikuguza, mimi nitakugonga.
Utanigonga. Oh, wow.
Proper. Mimi si Jonte. Kaa ukijua hivyo.
Oh, really?
Jonte ni husband wako alikuguza, mimi nitakugonga.
Ehe. Ehe.
Sasa kaa ukijua wenye una deal na hao.
Sawa.
Yes, the little respect nimekupatia kama mwanamke, iheshimu.
Oh.
Just try and value that respect.
Okay. I'm not emotional. Excuse.
Be emotional. Hata kama una pretend, be emotional.
I'm not emotional. I'm listening to your advice. Where else did I go wrong? Excuse me. For heaven's sake.
Okay. Okay.
Na mnakuja na you have all the audacity to come and address me.
Sini na kuadvise.
Hapo kwanza uende ukamea akili ndio ukuje kuniongelesha.
Na kuadvise. Na kuadvise ni akili na yeye akili yangu empty.
Unani advice kama nani?
Wewe, ye akili yangu empty na kwa na si ndio maana nimesema ni empty.
Kwani hata iko? Kwani hata iko?
Kwani you are not getting the point. Na kuadvise na akili yangu empty.
Okay, sawa. Umeshaniambia umekuja kuniwarn, si ndio? So, mimi nilikuwa nimekuja with two aims.
Take it easy.
Mbili. First of all, stay away from Sarah. Second thing, that lady you are looking for, we don't know where she is.
I can. I can't.
We don't know anything about her.
Siwezi stay.
Na hizo sijui Patricia, sijui ni Pazia ama ni Patricia.
Mnajua huyo Patricia ndo mnajua penye yako na tutampata by force.
Two, two, najua.
Kama unajuana na Sarah.
How do I even come into picture of that?
Kama unajuana na Sarah, you know everything in the first place.
Okay. Let me assume you're joking.
Kama unajuana na Sarah,
Let me assume it's such stupid jokes zenye tu zenye unafanyaga, si ndio?
imagine nimechukua ample time yangu kusikiza tu hizi ujinga zote.
These are dry jokes. Humble time. Are you even humble?
Hizi ujinga zote unaniambia.
Okay. I have listened to you, Collo. Nisikize vizuri. First of all, first warning, stay away from Sarah and me and anything to do with Natasha.
Hey.
Na sijui Patricia, sijui stay away bana.
Hey.
Sawa. And if it's marriage, well, you know it works in two people, not three. So hiyo ndio mnafikiria eti oh, anataka
Sasa hii nikikwambia wewe tafute John utampata wapi?
I'm a DCI, so it's none of your business.
Hey. You are a DCI. DCI anapiga kelele hivi.
I know how to get him.
DCI anaongea mingi hivi pere pere. Mdomo haina breaks, ni kama mtu anahara.
At least mimi ni mwanamke naongea mingi. Wewe utapeana excuse gani?
Mimi ni DCI.
Nikubaie kamisi sasa?
Mimi nanyamaza.
Sasa nikubaie kamisi?
Mimi nanyamaza. Najaribu kukupea akili. Najaribu kuweka kitu hapa kwa hii empty debe yako usikii.
Oh, really?
Hausikii.
See now the kettle calling the pot black.
Kazi yako ni kupiga piga kelele.
Ati, see the pot calling the kettle black. Oh, nice. The real definition of that.
I just wonder.
A stupid man calling the teacher stupid. Enyewe bana. No, not no wonder basi mnaamini hadi watu walikufa.
Sense gani kwa hiyo statement yako? Sense
Sasa ebu I give you some sense.
gani iko ndani ya statement in the first place? Sense gani iko ndani ya statement yako?
Ebu nikupe hiyo sense. Unaona unacheki huyo msee mwenye amededi, afu anakujanga kuwapea advice. Yeye angekuwa anachukulia hiyo advice vizuri, angekuwa amekufa kweli? Angekufa?
Sasa mimi nimededi.
Yeye anawaonyesha vile ya kuishi, yeye ameishi.
Si uende ukamuulize. Wewe si uende ukamuulize.
Si nyinyi anawaambia vile mtaishi.
Hata kuongelea mfu. Wewe pia utakufa tu. Wewe kama wewe area ni mfu anakuja ku help his family.
Ni sawa, sijakataa.
Area ni mfu anakuja ku help family yake.
Kumbe no wonder basi amtumie akili. Kumbe mko tu kama yeye. Enyewe bendera ufuate mlingoti. Basi si mkufe, basi mfuate huko juu mnamsikiza ile sana.
Tayari tutakufa. Tayari tutakufa.
Very soon.
Nataka kufa saizi, that's why we are telling you to stay away from us.
Okay.
Leave us alone.
So you want to call me death?
Alone.
You want to call me death? Indirectly?
Yeah, whatever I can call you because you are miserable.
Oh.
Hausikii maneno, wewe ni kichwa ngumu, wewe uko sijui aje. Hey, unafa hata sijui usikii, yani usikii.
Jifurahishe na mimi. Okay. Mimi hadi sikuwa nimemaliza kuambia my what I want.
Like mother, like daughter. Hata yako ni tofauti.
Like mother, like daughter. Do I even have a mother?
Yako ni tofauti.
Na kakukuwa na mama.
Ule ni?
I don't know that lady. Ni yeye, ni yeye.
Si ni mamako.
Ndio maana nikiona make sense nilimwacha. Si mwacha wenu pia ndo muendelee na maisha.
Hizi kelele uko nayo ndo mamako ako nayo.
Sikia, acha nikwambie kitu moja. When I detached myself from my mother, niliendelea. Ndio maana nataka Jonte achane na babake, ndio pia yeye aendelee na life vifiti.
Hii ni kuendelea, hizi ujinga hizi nasikia hapa, hizi ni kuendelea.
Najua unaiona ikiwa ujinga juu una sense, hauwezi elewa kitu tunaongea.
Hizi ujinga hizi ujinga naona hapa, hiyo ndo kuendelea.
Juu hadi akili una, utaelewa aje? Okay. Spare me the bullshit.
Sasa wewe kwanza nani atakuoa?
Spare me the bullshit. Number one.
Jonte hata brother yangu hizi wa mtu kaa wewe in the first place.
Nisikize.
Haezi. Kwanza hata mimi mwenyewe siwezi mkubalia. Venye uko hivi na hizi kelele uko nazo. Wewe na hizi kelele uko nazo kwa boma yetu.
Jiangalie, huwezi mkubalia.
Hey, for Christ's sake. Hiyo ni police case. Hiyo ni police case in the first place. Wewe kwetu. Ndio maana nakwambia I think
Am I supposed to laugh at all this? Am I supposed to laugh at how brave now you are? Jonte, mpende, msipende, na hiyo akili yako hadi hakuna hiyo akili yenye nataka kupoint haiko. You will leave us alone. You will live my life alone. Na hizo vitisho zako ndakupiga ufuate babako huko kwa kaburi, by the way, na tukuzike.
mbona force issues? Mbona force issues?
Na force wapi?
Why you forcing issues?
You know, you guys have brainwashed Jonte to think that anafaa kufuata hizo vitu. Jonte wants to have a family. Jonte wants to have.
Are you him?
Unafikiria alifikiria alisikia vizuri vile mtoto wake alidedi?
Are you him?
Juu because of ties zenye hadi watu wameshakufa wanawashikilishia huku. Eh?
Are you him?
Well, I'm him because we are us. We are one. Mimi na yeye.
Are you mad? Are you mad?
No, I'm Lucy, I'm not mad.
Do you drink?
No, I don't drink, I eat.
You eat. What do you eat? Bang. You eat bang.
Bro, hadi akili ya 5 bob una.
Or you eat madness.
Hadi akili ya 5 bob una.
Heri nyinyi mnanunua akili 5 bob huko kwenyu, mnanunua hadi mnajua hadi bei ya akili. Kama unajua ni 5 bob, enda ununue ya 5 ujieke.
Surely. I really pity you and your generation down in the soil as if you have one.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Juu, hey.
Thank you. Hiyo generation nasema ndo unataka kujiingizia ndani, bado unataka kuoa Jonte.
Basi huyo the so called your mother angemeza tu pitu badala ya kuzaa kitu kama wewe.
Nuts, loose. Very very loose nuts. Generation unaongelelea bado unataka kuoa Jonte.
Very loose. Loose indeed. Jonte is not one of you guys. You want to know that he's not one of you.
Very loose. And he's my brother, bado nasema very loose.
Hadi nashukugu si wa huyo mbaba mwenye ako sijui aje.
You are very loose.
Very loose.
Very loose.
But at least
Upstairs hakuna, yote imeingia ingia.
hakuna, hakuna. Si ndio?
Hewa.
Ndio maana hauna hadi sense ya kujua niko na akili.
You are very loose.
Bro, hautaendelea kunipiga hii kelele hapa. Mimi nimemaliza kukwambia. First of all, hebu toka.
Leave.
Ni wewe unafaa kutoka uende.
Leave. Sasa ukuje kwa premises zetu alafu niambie nitoke.
Unacha mimi premises zenyu.
Are you on your senses?
Premises zenyu. What do you have? What do you guys have? Poverty? Stupidity? You have njaa?
At least, at least we have something.
Njaa, like
Sema zote, at least uko nazo. Sema.
free Jonte. Free him from all this nonsense.
Hizo vitu zote tuko na Jonte na bado namtaka.
Na si you free him from all this ndo akuje the other side. Ndo afungue macho, acha kuwa mjinga kama nyinyi. Bana.
You cannot force marriage. Hiyo haiwezekani.
I ain't forcing anything.
This
It's you guys who want us to be apart. First of all, Jonte hakunifukuza. It's you guys. Wewe na sijui kina familia, sijui kina nani, ati ndo hadi mnakuja after us. Bro.
Mimi nikakufukuza.
Really? Oh.
Mimi hata naongeanga na wewe.
Sasa unataka kujifanya mzuri mbele ya fans wako, si ndio?
Mimi naongeanga na wewe in the first place. Mimi nikakufukuza.
So sasa unabweka, si ndio?
Mwenye kwanza you are even contradicting yourself.
Thank God unajua unaboeka.
Ukasema vizuri Jonte akakutext akakuambia you should stay away from me.
He texted me to show me how much he loves me.
Bado unasema mimi nimekufukuza. Ndio maana unasema hauna bumbu.
Jonte hajani text kuniambia nikae away from him.
Saizi ndio
Wala tena akili ya kushika story hadi hatujafanya for 2 minutes.
umeshajiingiza kwa watu wengine.
Ushasahau kitu nilikwambia in the first minute.
Ushajiingiza ndani ya watu wengine, saizi wamekubrainwash kabisa.
Wala unakuanga fala. Wala niliambiwa ni fala nikadhania ni joke.
Kabisa. Nakonga mi kwanza nakonga zuzu in the first place.
Thank God you know. And now you deserve death.
We will fight.
You deserve death.
We will fight.
Can't start.
We will fight.
Anza, anza.
I will beat you.
I'm here.
I told you Jonte alikuguza.
I'm here. Nipige bro.
Mimi nitakuchapa.
Nipige.
Cindy, nitakuchapa.
Nichape.
Nichape.
Cindy.
I'm here.
Cindy.
Nichape.
Cindy.
Try. Dare me.
Nilikwambia Jonte alikugu.
Dare me.
Hey.
I'm here.
Look at this woman. My cameraman, angalia.
Bana, niko hapa.
I will beat you.
Nichape, nichape, nichape.
Nitakuchapa.
Anza na mimi.
Hiyo heshima kidogo inakupatia.
Anza na mimi. Start with me. Anza na mimi.
Unajua nakuheshimu kama mwanamke.
Bro, anza na mimi. Anza na mimi. I'm here.
Really?
Niachilie mkono yangu.
Really?
Leave me alone.
Really?
Leave me alone.
Sasa wewe unataka kuona brother yangu na hizi kelele zote.
Si niachilie. Unajua naweza scream hapa na niseme unani rape. By the way.
Scream. Wewe kwanza umenipata huku unataka kuscream.
Niachilie. You're even cold. Ah ah. Wewe ni baridi kama mioyo zenu hapa.
You want to scream. You want to
Hebu niachilie, usikii baridi hadi kunishika.
unajua hadi mioyo yetu ni baridi.
Hebu niangalie. Mbona unanishika?
Respect yourself in the first place.
Basi uniachilie. Leave me alone.
Never lay your hands on a man in the second place.
Leave me alone. Should I not lay my hands?
Stay away from this family. Third place.
Niachilie basi.
Stay away from this family and leave.
Niachilie. Niachilie.
Hiyo ni kitu nimekuambia for free.
Niachilie basi.
Hiyo ni for free. Hiyo nimekuambia for free.
Niachilie kwenda huko. Niachilie, toka.